Lakini kabla hatujaomba tunahitaji kuomba msamaha na kutubu na kugeuka. Basi kabla ya mambo yote, katika kitabu cha Tito 2:1-5 inasema kabla ya mambo yote ninahitaji dua na sala na maombi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, ili tuweze kuishi kwa amani na haki katika ustahibu wa mahali hapa, na zaidi ya yote tukijua ya kuwa Yesu Kristo ndio mpatanishi na Mungu wetu ni mmoja. Kwa hiyo jambo hili, kabla kiwanda hakijafanya jambo lolote, wamekubaliana na Tito 2, kabla ya mambo yote wanahitaji dua, sala na maombi. Na katika kitabu kile cha Nyakati wa Pili 7 Biblia inasema 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuniomba na kunitafuta uso na kutubu na kuacha njia zao mbaya, nitasikia toka mbinguni, nami nitashuka nitaponya nchi yao. Mungu ana ahadi ya uponyaji ikiwa watu wake watanyenyekea, watatubu, watakubali kuacha njia mbaya, na zaidi ya yote wakimwomba atasikia, na tunajua anasikia. Katika Yeremia 23:23 anasema, mimi ni Mungu niliye karibu, wala siye Mungu niliye mbali. Kwa hiyo tusimfanye Mungu kama yuko mbali sana, yuko katikati yetu. Wapo watu mbalimbali waliomba kama Ibrahimu aliombea Sodoma wakati ule walipokuwa wanatenda dhambi, hata dhambi mbaya za ulawiti, ushoga. Ibrahimu akaenda mbele za Mungu kumlilia Mungu ili aweze kuwaponya na kuwasaidia.
Lakini kipekee ni washukuru sana sana waumini wa madhehebu yote ya dini yaliyoko hapa TPC, ndugu viongozi upande wa TPC, lakini pia wananchi mbalimbali walioitikia wito huu. Ndugu viongozi wa dini, yalikuwa ni maombi ya viongozi wa dini kwamba hapa TPC tumepitia changamoto nyingi katika msimu uliopita, na hivyo tukasema kama wananchi, kama waumini, sisi ni watoto wake Bwana, hatuna wa kumkimbilia tunapopata mitihani mbalimbali, bali machozi yetu, kilio chetu, maombi yetu, shukurani zetu zimrejee yule yule aliyetuumba sisi bila kutushirikisha. Na hivyo tulifanya mkutano mkubwa hapa, tulikutanika hapa, tukafanya maombi hapa. Mheshimiwa viongozi wa dini, katika mkutano wa kupashana habari hapa TPC, wafanyakazi wa TPC walionyesha kiu kubwa sana ya kwamba kabla msimu mwingine hatujaanza, tuwaombe viongozi wetu wa dini tuje tushiriki pamoja, tumshirikishe Mungu, tumlilie Mungu, tumfikishie kilio chetu, tumpatie maombi yetu, ili yeye rehema zake, baraka zake ziwe juu yetu katika msimu mwingine tunaokuja kuanza katika kipindi kifupi kijacho. Ndugu viongozi wa dini, jambo hili tulilifikisha kwenu, nanyi kwa moyo mkunjufu mlikuwa mko tayari kuja kufanya maombi haya. Lakini kama hii haitoshi, kikao kilichopita cha Executive Committee ya bodi ya TPC COMEX ambacho tumekihitimisha Jumamosi iliyopita, Jumamosi hii tulikutanika na taarifa ya mkusanyiko huu Na maombi hayo yaliyofanyika tulitoa kwenye kikao hicho cha COMEX na iko kwenye muhtasari kwenye kikao cha bodi. Mwenyekiti wa kikao hicho alisema maneno yafuatayo, naomba ninukuu. Kitendo cha viongozi wa dini na waumini wa dini mbalimbali kujiona wana wajibu kushiriki katika kumwomba Mungu kwa kuiombea kampuni yao, kuombea wafanyakazi wao, kuombea management ya kwao, lakini kuiombea jamii inayoishi ndani ya TPC ni cha kiungwana sana. Na hivyo nao wakajibariki, wakasema kabla msimu mwingine hatujaanza, ni vizuri jambo hili la kufanya maombi likafanyika katika viwanja vya Limpopo tena. Ndugu viongozi, wakati haya yanatokea, wakati haya tunayafanya, sekta ya sukari tumekumbwa na janga jingine tena. Wenzetu kiwanda cha sukari cha Mtibwa wamefunga boila jipya, wamefunga turbogenerator mpya, walikuwa katika harakati ya kuunganisha mitambo ile ili sasa waanze kusaga miwa Jumamosi iliyopita. Lakini kwa bahati mbaya, ajali mbaya ilitokea na ikaua watu 11 pale pale.